Achukue usimamizi ucha Mungu kwa mmewe. Mwanamume mwenye dini hivyo huwa anagawa muda wake maeneo mangapi jamani? Matatu. Eneo la kwanza, mwanamume mwenye dini anagawa muda wake katika kufanya ibada. Msikitini umkosi, katika vikao vya kheri umkosi, kwenye kutafuta ilmu, walau muda wake unatumika kwa faida, unamuona kwenye shughuli za dini. Huyu anatumia vizuri muda wake. Lakini mgao wa pili wa muda, kwa nini autumie vizuri kwanza kwenye dini? Ili awe mfano ndani, apate nguvu ya ushawishi. Yani uchamungu utakusaidia uwe na nguvu ya kiushawishi katika kumuongoza mke. Mke awe na imani na wewe, kila unachomwamrisha mfano uone kwako. Kwa hiyo muda wa kwanza utenge kwa ajili ya kushughulika na dini, mke aone ana mtu sahihi. Muda wa pili, fa idha qudiyat salat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Mnapomaliza ibada ya swala, mwanamume mcha Mungu mwenye dini anagawa muda wake wa pili. Akimaliza faradhi za Allah anakwenda kwenye ibada nyingine ya kutafuta nini jamani? Riziki. Kwa kuwa mwanamume una jukumu la kumlisha mke, una jukumu la kumvisha mke, una jukumu la kumpa mahala pa kulala mkeo, lakini pia una jukumu la kumtibia mke pale anapokuwa mgonjwa. Inakupasia mwanamume utenge muda kwa ajili ya kutafuta. Nenda kwenye mishemishe, jitume ili familia ile, ili mwanamume uheshimike nyumbani, uwe mme, ni pale unapoweza kutatua matatizo ya familia. Chakula unanunua, nguo unanunua, na mahala pa kulala unagharamia. Hapo heshima yako itabakia ndani ya nyumba. Ila mkigeuza utamaduni huu, badala ya kulisha ukawa unalishwa, msitegemee kuheshimiwa na wanawake. Heshima yenu yote itakwenda mbali, na mtegemee mengine yaje. Kwa hiyo kanuni ya mwanamme anayeitwa mme kwenye ndoa ni yule anayejituma ili familia ipate nini? Mahitaji. Huyo ndio mme. Ila wale wanaolishwalishwa wale wakulishwalishwa wale wanaolishwalishwa wale mme unatakiwa ulishe, kulishwa dharura. Naam, tunaendelea. Muda wa tatu, anayeitwa mme muda wake wa tatu ni yule anayetenga muda kusimamia ama kuongea, kukaa na familia. Pata muda ukae na familia. Mke anahitaji awe nawe kwa maana ya kukupa ripoti ya nyumba, mpate muda wa kujadili masuala mbalimbali, kuziweka vizuri sera za familia, mikakati ya kwenda akhera. Lazima muda upatikane ndani. Tunaona mitume walitenga muda. Bwana Mtume Muhammad alitenga muda, tena hata muda wa michezo alikuwa akicheza cheza mashindano ya mbio na Bi Aisha, haya yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo unayeitwa mme ndani ya nyumba, piga ua, lazima utenge muda, uwe unapata muda wa kukaa na familia. Sikiliza taarifa, sera, familia kuwe na amani ndani, taalimu zipatikanike. Mdhakara wa Qur'ani, usomaji wa Qur'ani, baba ongoza familia, mnasoma Qur'ani, mnajaribu kuzihakiki sera, vipaumbele vya familia kuhusu safari ya akhera. Ikitokea ukatangulia wewe, uende salama kwa Allah, na wale unaowaacha waende salama na wao. Baba simamia haya. Kwa hiyo huyu ndio anaitwa mme, anatenga muda wake maeneo mangapi? Matatu. Sikwambii mimi, hawa wanaume wa ndoa nyingi wapo wanaume muda wake yeye mwingi kwenye mipira, yani muda wa kusimamia familia hana. Huyu sio mme. Yani ukijiona uko busy na mipira, wewe katika quality ya mme ndani wewe huna, yani wewe kihio umefoji, huna sifa. You are missing qualities, the appropriate qualities that can guarantee, that can shape you to be a husband in the house. Unakosa viwango vya kuwa mume. Mume ni yule anatenga muda na familia. Sasa inakuwaje eti muda ikiwa wewe ndio kiongozi, msimamizi wa nyumba, unaangamizwa na mipira, unaangamizwa kwenda kuangalia bongo movie? Wewe mme, wewe umefoji wewe, bado zile sifa za kuwa mume kwako hazipo. Ila wewe ni mwanamume lakini sio mume.
Taarifa kutoka majumbani, nyumba nyingi zina wanaume na wanawake, lakini hazina mme na mke. Ili uwe mume, uwe na nidhamu, wewe uwe mfano bora wa kuigwa ndani ya nyumba, uwe mfano wa uchamungu, uwe mfano wa maadili, kila kitu chema, wewe ndio uwe namba ngapi? Namba moja. Sterling hafi mpaka mwisho wa picha. Sasa masterling wengi wamekufa, wanasubiri kuzikwa tu, ili mradi kama nilivyosema katika msafara wa mamba na kenge nao wamo. Je, we mme au mwanamme? Kwa hiyo kwa hili sasa, Hassan bin Ali yeye siku moja alijua na mtu mmoja akaulizwa, nina binti yangu kajua na wachumba wawili, je, nimwozeshe yupi? Akamwambia, muozeshe mwanamme mwenye dini, akimpenda binti yako atamkirimu, na akimchukia, akikwazwa kwa baadhi ya mapungufu ya kibinadamu, hatomdhulumu haki zake za msingi. Kwa hiyo mwanamme akifikia grade ya kuwa mme, ukiwa na dini, ukimpenda mke utamkirimu, na hata kama mke atakuwa na baadhi ya mapungufu ya kibinadamu, kwa sababu ameshakubali kuolewa na wewe, ameshakubali wewe uwe nani? Mwalimu wake, ameshakubali kuwaaga familia yake, amekuja kuungana na wewe. Tafsiri yake, hata huyu mwanamke mkorofi mwenye tabia zenye kuchukiza, naye anahitaji kupata mme mwenye subira atakayeweza kumeza mapungufu yake. Ukimbeba, ukimpenda, hutajali shida alizobeba. Maana yake ujipange sasa, umrekebishe. Inawezekana umepokea mtu ambaye amekosa malezi bora mikononi mwa nani? Mwa wazazi. Sasa ameshakuja kwako, Uislamu umekumilikisha pepo yake kwako, wewe ndio msimamizi, mwalimu, una quality za ualimu. Je, we mme au mwanamme? Bila shaka ukiwa ni mme utakuwa unajua namna ya kumtengeneza huyo, naye astahili kuwa mke, safari yenu iende salama. Kwa hiyo cha kwanza, enyi wanaume wenzangu, ili tustahili kuwa waume katika ndoa na sio wanaume, tunatakiwa dini kwetu iwe ndio kipaumbele. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa amur ahlaka bis-sala wastabiru 'alayha, waamrishe watu wako kusali, wewe mwenyewe ukiwa mfano namba ngapi? Namba moja. Kwa hiyo kwenye dini anayeitwa mme anakuwa mfano namba moja kwa mambo ya uchamungu, sio mambo ya kipuuzi. Kuwa namba moja, mke akusome. Wanawake wanahitaji kuona mifano kwetu. Bwana Mtume sallam dini hii ameieneza kwa maneno na vitendo. Alisomwa kwa maneno na vitendo, hakusomwa tupu kwa maneno. Kwa hiyo unayeitwa mme ndani ya nyumba, hebu beba CV ya kuwa mume, kuwa mfano wa dini kwako, hiyo namba moja. Naam, vipo vingi. Cha pili, ili uwe mme unahitaji kuwa na tabia njema. Unahitaji kuwa na tabia njema, ama kama vile ilivyosomeka hadithi kwamba idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju, akiwajieni mwanamume akaqualify, mkampima katika vigezo, mkaiona dini na tabia yake, huyu anakidhi vigezo vya kuwa mume, anastahili kupewa binti, muozesheni. Msipofanya hivyo mtasababisha fitna tena na ufisadi mkubwa, kwa maana mkimnyima fursa binti ya kuolewa na mme aliyempenda, aliyekidhi vigezo vya dini, labda tu kwa sababu ninyi mna vipaumbele vyenu, mnataka watu wenye hela, mna njaa inawapiga, mnataka mchomokee kwenye ndoa ya binti yenu, nyinyi wenyewe maisha yamewabonda, mmeshindwa kutoka, mnataka kuangamiza mtu ili muende kwenye maisha. No, msipofanya hivyo mkaacha dini na tabia, mnakaribisha ufisadi. Mtamuunganisha binti yenu na mtu ambaye sio, lakini mtamfanya binti yenu ajute, na huenda kwa kumkatalia kuolewa na mtu anayekidhi vigezo, inawezekana huyu binti asiolewe mapema, akajikuta anaingia kwenye uzinifu na kuleta watoto wa nje ya nini, ya ndoa. Huku ni kufanya ufisadi, ni uharibifu wa maadili katika jamii ya Kiislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ili ustahili kuwa mume unatakiwa uwe na tabia nzuri. Bwana Mtume Muhammad anasema, inna min akmalil mu'minina imana ahsanuhum khulqa wa altafuhum bi ahlihi, Hakika ya mwanamume aliyekamilika kidini, kiimani ni yule ambaye ana tabia nzuri na ana mahusiano, yani ni mpole wa tabia, yuko vizuri kitabia na ana mahusiano mazuri na familia yake. Mwanamume aliyekidhi vigezo vya kuitwa mme ni yule mwenye mpole kwanza, tabia nzuri, mahusiano yake pia mazuri yeye na familia yake. Mtume sallam katika hili akaendelea kuchambua, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora katika ninyi ni yule mbora wa mahusiano na familia yake, na mimi mtume wenu ni mbora kwa familia yangu. Ndugu zanguni, uchamungu sharti uungane na tabia. Tupo baadhi ya wanaume tunaonekana, yani ile shakhsia, ule muonekano, physical appearance, unaonekana mtu una dini, kanzu vizuri, ndevu vizuri, lakini utafiti unaonesha baadhi yetu wanaume ndani hatuna mahusiano mazuri na wake zetu, tupo kama maaskari. Sasa haya sio maisha ya Mtume sallam. Mume unahitajika uwe na mahusiano mazuri na mke ili mke avunie uwepo wako. Kuna baadhi ya wanaume mke atamani urudi, yani ukirudi kama vile paka ameingia panya, lazima utafute uvungu. Yani ukifika ni kufoka kwenda mbele. Wewe jambo dogo kupiga, lugha nzuri huna. Kuna wanaume tulivyo hata kucheka na wake hatucheki, yani tupo kama vile madudududu fulani ya polini. Haya sio maisha ya Mtume sallam. Jamii ya Kiislamu inahitaji imfahamu, imsome upya Bwana Mtume Muhammad ili tuweze kufanya maisha yawe na maana, maisha yawe na maana katika ndoa. Ewe kijana mwenzangu ambaye hujaoa, ewe mwenye umri wakati wa dimoso, ewe ambaye umeshaacha, hebu nifuatilie kwa makini, jaribu kujiangalia. Ukiwa wewe ni mume, wewe ni mume au mwanamme, do you qualify to be a husband? Do you deserve? Una sifa, unastahili kuwa mume ama bado mwanamme? Hama kutoka kwenye wanaume urudi kwenye kuwa nani? Kuwa mume. Uislamu unamtaka mume na unamtaka nani? Unamtaka mke. Sheria ya Kiislamu ni pale tu ndoa itakapounganisha, yani mume mwenye dini na tabia nzuri, huyu mume atatekeleza majukumu yake ndani bila ubabaishaji. Hii ndiyo kanuni. Sasa kama tutakwenda kwenye ndoa wanaume, lakini sifa tumezikosa na tumepewa jukumu kubwa la kusimamia mtu ambaye anakuja kwako, kaacha wazazi wake, dini yake ipo kwako, usalama wake. Wapo watu tunaswali lakini vibaka, wezi, hatuaminiki, fanya shughuli hazieleweki, mara mke anasumbuliwa, kumbe wewe jambazi wewe. Tena wengine hata kazi zetu tunazozifanya wake zetu majumbani hawajui. Dada mmoja juzi analia, kaja kupigwa pingu, kumbe mume wake jambazi, hajui, yani hajui ndani. Haya ndio maisha haya. Tunahitaji hebu tuwe na tabia nzuri. Tabia nzuri vipengele vingi: ukweli, uaminifu, kutokuwa wazinifu, kutokuwa washirikina. Zote hizi ni katika vipengele vya tabia nzuri. Ndugu zangu, vipo vingi, lakini kwa uchache wake ni huu hapa. Ili uwe mume unatakiwa uwe na tabia nzuri. Vitu viwili vitudhamini, dini na tabia. Lakini baadhi ya wanawake nao walio wengi hawana sifa. Wanawake mlio wengi nanyi mnaingia kwenye ndoa, lakini sifa za kufanya ninyi muitwe wake hamna. Wengi wenu ni wanawake, wengi wenu ninyi ni wanawake na sio wake. Na hili tunaliona vizuri tu kwamba kule kwenye Qur'ani Allah anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinin ghayra musaffikhin wala muttakhidhi akhdan waman yakfur bil iman faqad habita amalu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allah anasema na wanawake wema wa Kiislamu na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, mtakapowapa mahari waoweni bila kuwazini wala kuwaweka vimada.
Ibada ya ndoa haitaki kuzini wala kumweka mtu kimada. Unaenda kuhalalisha kibudu, unachinja maiti. Allah anasema yeyote atakayekataa utaratibu huu wa kuoa bila kuzini na kuweka kimada, akakataa akaamua akawa na zini, anaweka kimada, huyo atakitenda matendo ya ibada, ibada hizo hamna kitu. Inawezekana tukaingia misikitini, kuna baadhi yetu miongoni mwetu misikitini, tunaingia misikitini kuswali, tunaswali na kwenye zinaa tumo. Yeyote ambaye anaingia msikitini anafanya ibada ya swala, lakini mzinifu, iwe unazini mara moja moja, iwe una kimada umempiga steki ndani, yani wewe swala huna, na siku ya Kiyama lazima upate kipondo cha adabu. Umepewa fursa ya kusikia maneno ya Allah. Wapi Allah anataka kuchanganya haki na batili? Leo una masikio wewe, na ninazungumza nawe popote ulipo duniani. Hebu sema na moyo wako, kwa hakika umesalimika, umebeba sifa nzuri. Mwanamke ili astahili kuwa mke anatakiwa awe mwema, sio tu kuoa mwanamke Muislamu, bali pia huyu mwanamke mbali ya Uislamu, lakini pia awe mwema, awe na tabia nzuri. Nanyi wanawake, sio tu kuolewa na mwanamume Muislamu anaswali, haitoshi. Mtume ameunganisha dini na nini? Na tabia. Dini lazima iungane na tabia. Kama dini haitaungana na tabia, basi bado hapo lengo halitafikiwa. Ni pale tu ndoa itakapokutanisha mwanamume mcha Mungu na mwanamke mcha Mungu, ndoa itakapowaunganisha mwanamume mwenye